Nimejaribu kuweza kufuatilia comment tofauti tofauti kwa wananchi katika Instagram, Facebook, Twitter na sehemu tofauti tofauti, na reaction zimekuwa ni nyingi sana, kwamba imefikia hatua ambapo hata wananchi wanasema kwamba yani kama ni kukamata, kama ni kuwapiga, yani watawapiga sana, lakini the best thing ambacho wao kama wao wanakikonsida na wanakizingatia kwa asilimia kubwa ni kwamba wanatamani na wanataka wajue Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, yuko wapi? Na je, kama litapatikana jibu la aina hilo kwamba yuko sehemu fulani, je, yupo katika hali gani? Yote ni maswali ya msingi, maswali ambayo yamekuwa ni kama jiwe linavyompiga mtu kwenye utosi. Maana yake ni maswali ambayo yanahitaji majibu ambayo yatakuwa yanajitosheleza. Na yote kwa yote, komenti kama hizi, lakini pia na fununu ambazo nimekuwa nikijaribu kuzifuatilia katika mitandao ya kijamii zimekuwa ni nzito na zimekuwa pia ni offensive kabisa, kiasi kwamba inafikia wakati unaona kwamba reaction imekuwa ni kubwa sana kwa wananchi kwa Paul Makonda, na huu mi nauitaga ni upendo, yani wananchi wamekuwa na upendo mkubwa sana na Paul Makonda, na ndio maana wamekuwa na reaction kubwa na reaction imekuwa ni tofauti sana katika taifa letu la Tanzania. Lakini mfano ingekuwa ni kwa kiongozi mwingine, yani isingekuwa kama Paul Makonda. Paul Makonda ni Paul Makonda na kiongozi mwingine ni kiongozi mwingine, yani kila mmoja amekuwa na ile power ya kuweza kukonvinsi wananchi wake. Kwa hivyo kwa Paul Makonda, yani hii imekuwa ni 100%, yani kuwa na asilimia kubwa kabisa ya kukonvinsi wananchi katika madaraka yake, lakini pia katika harakati za kisiasa. Sema nini? Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media. Ushauri wako, maoni yako ni ya msingi sana.